Ni Mungu anaonyesha mapenzi yake juu ya mwana wake, si ndio? Ni yeye peke yake ndiye amependwa zaidi kushinda kila mtu. Yaani hiyo ni plani ya wokovu inaanza hapo. Alafu sikia.
Mara Roho akamtoka aende nyikani.
Roho akamtoka aende wapi?
Nyikani.
Sasa ngoja.
Akamtoa.
Wewe sasa zile unaingia kwa shida. Sawa? Unaingia kwa shida, Mungu ashakwambia hii ndio kazi. Unapoanza hiyo kazi hivi shida inaanza. Sasa unataka kusema ni roho gani ilikuwa juu yako? Hiyo ni historia ya siku za mwisho inaonyeshwa mwanzoni, sawa? Unaona hii Biblia nzima imezungumzia hii generation, si ile ingine imepita. Sisi tumepitishiwa hiyo fimbo, shikeni, shikeni. Sasa sisi ndio tunapewa fimbo, sawa? Tunapewa fimbo, mwanze sasa, mumalizie. Sijui nani alikuwa anakimbia hizi vitu. Ulikuwa unakimbia hii race. Unangoja mtu akupee kijiti. Akikupea kijiti na wewe ni wa mwisho. Ni mbio. Sasa hiyo ndio mbio tunawekwa. Tumewekewa hiyo mbio saa hii. Sawa? Na acha nikwambie, kuna kitu tulikuwa tuna discuss, sijui ilikuwa ni last year. Na ilikuwa serious kwamba wakati unasikia ujumbe na usikie vizuri, unaposikia ujumbe ya Yesu ni mwana nani? Ukisikia ujumbe hiyo, bana, shetani halali. Hiyo ndio anaanzanga. Hii ingine tuta study hizi sanctuaries najua. Hata lakini Yesu ni mwana nani? Bana, lazima mke hata kama mko wawili na umehubiri miaka 10, mko wawili ataamka. Sawa? Sasa mimi ndio kitu nataka kuanza nayo leo. Sawa? Tuko kwa darasa ya Mungu, si hatuko kwa darasa ya mambo mengi. Hatuko katika darasa ya ulimwengu, sawa? Tuko katika darasa ya nini? Ya mbingu. Darasa ya mbingu haina formula. Mwenye anafundisha na kuna hiyo formula. Sasa sisi tuko na formula gani? Hiyo ni argument imekuweko. Tayarisha spiritual prophecy kako nayo. Quotations uweke tayari, sawa? Usikie watu wa Mungu, si watu wa Mungu ambao wamesimamisha katika historia, specific historia, hawananga hiyo advantage ya background yao. Si ati walikataa kwenda shule, si ndio? Hawakukata. Na wenye waliponyoka wakapata hiyo education, walisumbuana na huyu falme ya Kiroma, walisumbuana naye. Sasa ni mienzi ya mwisho, siku za mwisho. Na ujitayarishe, watakatifu wanataka kupewa ufalme. Wewe ndani mwenye ako na ufalme atapeana ufalme. Haiwezi peana ufalme roho safi. Itakuwa ni vita.
Kwa vita.
Vita si ya kucheza. Ni vita. Ufalme uchukui. Kama kumekuwa na vita mara nne, sasa wewe ndio utakuwa na vita soft. Ule alipigana vita akachukua ufalme. Huu ni ukiona maji na yeyuka yeyuka hivi, hiyo ni vita. Sawa? Sasa wewe pia ujue kuna vita. Sasa ukiingia kwa imani na usikie Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ukisikia, mimi nasisitiza hapo. Ukisikia hiyo point, watumishi wanapiga hiyo ujumbe hiyo na imekuwa clear saa hii. Ujue inaanza kufunga. Unaona, hebu tayarisha GC 608 paragraph 1. Paragraph 2 tumezoea kusikia. As the storm approaches, sikia paragraph 1 inasemaje? Alafu tunataka kwenda zingine. Hiyo ni kitabu unaenda kupata. Sawa? Ya watu wa kazi hiyo.
608.
608.1. Sasa sikia hiyo. Yesu anabatizwa akasikia sauti vizuri. Alafu roho wa nani? Ya babake, si ndio? Nampeleka wapi? Nyikani, kwa msitu huko. Inakupeleka kwa mashida. Msitu inamaanisha, ina maana ya shida, sawa? Huko ndio hekalu inaanza kujengwa. Hekalu haianzi kujengwa kwa starehe. Inasemaje?
Kwa kizungu. The Conscientiousness.
Kizungu. Conscientious.
Obedience to the word of God.
Yaani, sawa? Utiifu wa dhamira kwa Mungu. Endelea.
Will be treated as rebellion.
Itachukuliwa kama nini? Kama uasi. Uasi kwa baba, wazazi, uasi kwa kanisa. Step ya tatu ni kuasi kwa serikali.
Serikali.
Ziko steps ngapi? Sasa tumia akili. Step ya kwanza ni wazazi. Step ya pili ni kanisa. Established churches wenye wazee ni wako na ndevu. Hao ndio spiritual leaders. Msaidi ni mwingine kuna quotation pia ziko hapo. Sasa Watu wa Mungu wanafaa kujua kwamba dhamira, utiifu wa kidhamira, hii ni ukweli. Sabato ni siku ya saba ya Mungu na si yetu, ni ya nani? Mungu. Mwenye anasema hivyo ni nani? Yeye ni adui. Wewe will be treated, itachukuliwa kama uadui, si ndio? Inaendelea?
Inaendelea kusema, blinded by Satan, the parent will exercise harshness.
Ama jamaa wakati huo utakapofika watakuwa wanafanya maagano na nani? Maagano na nani? Sasa hivi tunajifunza jinsi ya kusoma. Kusoma nini? Inaitwa Signs of the Times. Watu wa Mungu wanaambiwa wanafaa kujua ishara za siku zao, si ndio?
Kweli.
Ndio ujue. Sasa ukishajua hizo ishara, unaamua unasema hii ishara niliambiwa nikipata hapa naenda hivi. Usiende hivi, enda hivi na uamue hivi. Sawa?
Inaendelea kusema parent will exercise harshness and severity toward the believing child.
Ndio. Severity. Wazazi wataweka ukali kwa watoto wao. Na wakfu wataweka pale wakfu, sawa? Kwa nini? Kwa watoto wao ambao wameamini. Na hiyo ni hadithi ya ujumbe wa ngapi? Wewe. Ujumbe wa ngapi? Wanne anatia nguvu ujumbe wa ngapi? Watatu. Ni kutia tu nguvu. Maana ya ujumbe wa nne ni nani? Yesu Kristo, si ndio? Yeye ni wa nne. Yeye huwa anakuja kuongeza nguvu ujumbe wa ngapi? Watatu. Kabla Yesu kuzaliwa kulikuwa na watu wangapi ambao walileta ujumbe tu Yesu amezaliwa? Wa kwanza
Majusi.
Kuna wale ambao wanachunga mbuzi, si ndio?
Ndio.
Walinzi wa mbuzi. Alafu kukawa na nani? Kukawa na wale wenye busara watatu, si ndio? Watatu wakakuja. Na wote wakati walikuwa wanapeana ujumbe kulikuwa na shaking.
Shaking, yes.
Shaking inafanyika. Ujumbe inapopeana. Wa kwanza, wa pili, shaking inafanyika. Mjumbe wa tatu ambao sana anasema ndio huyu sasa. Ni nani? Yohana, si ndio?
Yohana Baptist, yes.
Ni Yohana Mbatizaji. Sasa Yesu anapokuja anatia nguvu hiyo ujumbe yote. Anasema ni mimi. Kwa wale ambao wanamjua, wenye bado wana ukiwa una shukushuku, hii ndio kweli, si kweli.
Shaking.
Yesu anakungoja, yeye hapo anapeana jibu hivyo. Kwa wale ambao wana shauku. Ukiwa na shauku hakupei jibu direct. Ukiwa na Biblia unasema wewe ndio Yesu wa mwana nani?
Mungu.
Mwana wa Daudi. Kuna watu wanamtambulisha na generation. Wanasema mwana wa Daudi ni wewe. Sawa? Hapo ndo unajua ndiye yeye. Alafu Yesu anasema
Ufanye nini?
Hiyo ndio inamfurahisha pekee. Hata mashetani walijua wakasema, wewe ni tunakujua. Wewe ni mwana wa yule aliye juu, aliye hai. Si ndio? Yesu akatulia. Unaona? Sasa kuna kitu ambacho huwa inafurahisha Yesu, kumtambua. Inaitwa recognition, kumtambua Yesu. Sasa signs of the times inakuelekeza kujua ujumbe gani inafaa ikuongoze. Unaona? Signs of the times, ishara ya wakati inakufundisha ni ujumbe gani ambayo iko na hizo ishara. Ndio tunaenda pale, sawa? Sasa inaendelea kusoma, sasa usikie ni close of probation inafungwa. Unapoona vitu kama hizi zinafanyika. Ikiingia kwa kanisa, step number 2 ni kuanguka. Inaanza kwa mafamilia. Mungu anaita wakina Moabites. Anaita Moabu. Analeta Moabites na Ammon. Moabites ni wale ambao hawakuwa Waisraeli, si ndio? Moabites penye Musa alioa bibi yake huko, penye alikimbia kutoka Misri, sawa? Moabites. Alafu kuna Ammonites. Ammonites ni ndugu ya nani? Ndugu ya yule wale wawili ambao walizaliwa uzinifu wa nani? Wa Lutu. Kumbuka wale watoto wawili. Mmoja wao anaitwa Ammonites. Sasa uzinifu iko hapa. Hapa kuna uzinifu. Moabites ni watu hawamjui Mungu. Ni si pagan, inaitwa atheist. Watu hawamjui Mungu, si ndio? Alafu Moabites hawamjui Mungu, alafu hawa ni Ammonites, wale ambao walizaliwa kutoka uzinifu. Uzinifu wa makanisa. Walizaliwa wakasema, mimi siendi kanisa. Sasa nitulie. Yaani ukizaliwa uzinifu wewe hata sasa hutaki kujua Mungu. Nenda. Sawa? Hutaki kujua babako, huwezi. Mama atakubali. Unaona? Mama hawezi kubali. Kitu moja, uzinifu.
Kubali ujue baba. Sasa unaenda nje. Sasa unapoona hizo ishara ujue hiyo ni Daniel 11, sawa? Lakini sasa tunaendelea, inasema aje? Endelea na hiyo nukuu mpaka mwisho sasa.
Inasema hivi, the master or mistress will oppress.
Ndio. GC 608.1 the master. Kuna masters, endelea.
The master or mistress will oppress the commandment keeping servants.
Ehe. Yaani kuna wale ambao watakuwa wanafanya kazi katika kazi ambayo tumeandikwa, si ndio? Tafika hiyo step. Wataweka shauku, sawa? Kwa wale wataweka inaitwa aje? Marufuku. Sawa? Kwa kumtii Mungu. Unaona? Kwa kumtii Mungu, wale ambao wanamtii Mungu watawekea marufuku. Endelea.
Affection will be alienated.
Ehe.
Children will be disinherited.
Affection zitakuwa eliminated, maana wazazi wataacha kusikia hisia ya uzazi kwa mtoto, wataacha. Ni kufungwa kwa neema. Endelea.
Children will be disinherited
Watoto wataachiliwa
and driven from home.
na kufukuza kwa makwao.
The words of Paul will be literally fulfilled.
Endelea. Ehe. Maneno ya Paulo yatatimia kwa uhakika. Endelea.
All that will live godly in Christ Jesus shall suffer persecution.
Ehe. Wale ambao wataishi katika hali ya utauwa watateswa, si ndio?
Hiyo maneno tutaipata kwa Timotheo wa tatu, Timotheo wa pili 3 mstari wa 12.
Ehe. Ehe. Timotheo. Soma kwa nguvu. Ehe.
As the defender of truth refused to honor the Sunday Sabbath.
Wakati sasa sikia, hiyo ni mkono. Unajua roho nabii imeandikwa na Yesu Kristo. Si mnajua hiyo? Si mnajua roho ya manabii ni Yesu Kristo. Ni roho yake. Kama wewe sasa ukiota, hiyo ni roho yako ama ni wewe? Ukijibu hiyo sahihi ndio utaelewa uumbo wa Yesu. Sawa? Umeumbwa katika nafsi yake, kwa sura yake. Sawa? Yesu ndiye ako na nguvu ya nafsi yake kuondoka na kuangalia na kushika kila kitu, si ndio? Kila kitu dunia hii imeshikwa na neno. Sawa? Sasa sikia, anasema aje? Kuna wakati ambayo inafika sasa ni ukae gangari. Kwa sababu inasema wale ambao wanakatalia kweli, wanasimamia kweli, hao wanasimama sasa hiyo wakati. As the defenders of truth,
Inasema, as the defender of truth refused to honor Sunday Sabbath.
Wanakataa kuheshimu mambo ya Jumapili. Hiyo kitu kisoma hivi, usisome ni Sunday law. Mambo ya Jumapili, si tushajua mambo ya Jumapili. Ni kukatazwa Sabato, kukatazwa uhuru wa dhamira, inaitwa liberty of conscience.
Conscious.
By the way, unajua sheria ya Mungu ndio liberty of conscience. Unajua hiyo? Soma Yakobo, tunapiga tu kona kidogo. Yakobo, James chapter 2, soma verse 10. Usikie 11 nasema nini? Dhamira, freedom. Wakina Dioko wanatuambia hao ndio wanafundisha freedom of conscience. Walio ni uongo, wanafanya kazi kitu ambayo inaitwa double talking, double speaking. Neno naambia msichana mmoja nakupenda, kidogo unaambia wewe ndio nakupendanga. Tena unakuja huku wanaume mnaelewa tunasema. Sawa? Hiyo inaitwa double talking. Wako kwa kanisa ya Mungu wanaambia kanisa Mungu sisi tunakupenda, tunawapenda. Hilo. Hiyo ni kanisa Mungu anaidanganya. Tena unaenda kwa wasichana wengine huko. Hao wanaenda kwa huyu wanamdanganya. Unajua kumbe huyu ndiye amewafundisha wakidhani wanamdanganya. Wamekunywa mvinyo, si ndio? Petro anasema wanadanganya wakiwa wamedanganywa. Sio hiyo kitu. Hawa wanadhani wanafanya tu kazi ya gospel. Mpaka Pope anashangaa. Tayarisha GC, mwingine atayarisha GC 566. Usikie kuna wale ambao wanafanya kazi ya upapa mpaka Pope anashtuka.
Nisi yangu.
Yaani kitu ilikuwa inaenda hivi. Ilikuwa inaenda kuturudia. Wanashtuka. Unaona? Wanadanganywa wakidanganya ama wanadanganya wakiwa hao wamedanganya. Haya, endelea na hii quotation. Umefika Jacob?
Inaendelea kusema.
Umefika Jacob? Sikia dhamira, uhuru wa dhamira.
Yakobo.
Endelea.
Inaendelea kusema some of them will be thrust into prison.
Ndio. Sasa wenye wamesimama kimshike, wacha niwaelezee. Unajua kwa nini hii uamsho inafanyika kabla ya kufungwa kwa dhamira? Unajua ni kwa nini? Ha? Na hii nasema kwa sababu hii naisema ndio tuwe tuko gangari. Hii ni opinion yangu. Ni kanisa inachaguliwa viongozi vyao. Ni saa hii. Si tushasikia foundation. Si ndio? Si mshasikia foundation yenye imani inafaa ijengewe juu?
Yes.
Si tumesikia? Bana, mbona tena mnashtuka?
Mmesikia?
Eh.
Mmesikia penye foundation inafaa ijengwe?
Yes.
Haya, sasa nyinyi wajenzi. Sasa mjenzi ndiye anayekonga mkubwa wa kanisa. Sasa unaenda kuchaguliwa. Uko sure? Uko sure ni foundation? Ingia ndani. Ingia ndani hapo. Sunday law ikiwekwa ndio latter rain. Hizi vitu tunaambiwa na Dada White. Especially the youth should understand the prophecy in their orders. In their orders. Hiyo kushika isikushtue. Sasa mnajua venye latter rain inaenda kukuja? Nini inaenda kufanyika during latter rain? Swali. Nani anajibu?
Sunday law.
Wakati latter rain inashuka, achana sasa Sunday law, tuko kwa latter rain. Nini inafaa kufanyika?
Matayarisho.
Changing the orders.
The changing of the orders of the church, si ndio? Hiyo ni number 1. Number 2. Wale ambao walishikwa, hapo ndio mimi nataka kujibu. Mimi sitaki kujibu hizo zingine mnafaa kujua. Wagonjwa wataponywa, injili itahubiriwa. Hiyo utaimba, unafaa uimbe hiyo. Kitu ambayo inafanyika ni wale ambao wamefungwa, milango zinafunguka hivi. Sunday law. Roho inamwagwa. Kabla imwagwe, wako pale ndani. Hiyo jela inakaa kama palace. Hizo ziko kwa GC. Sijui kama nataka mfungue hizi vitu haraka haraka. Sitaki mnakaa slow juu niko na ni sermon hizi crusade. Ingekuwa crusade tungechukua hapa na hapa kidogo kidogo, si ndio? Latter rain ikimwagika inakuja 10 times. Sikuli, wakati wa early rain si wafungwa walikuwa wanafunguliwa. Siku na mfungwa alifunguliwa ni nani?
Barnaba.
Na nani? Nani tena? Si Petro.
Petro,
Si hizo ni shuhuda mbili. Zimesimama. Ukiwa na kitu moja juu umedanganya. Kitu kimoja hivi. Bado unaweza danganya. Sasa jamaa, zikuwa mbili au zaidi, jua hiyo ni tukio inaenda kufanyika chini ya latter rain, sawa? Kanisa sema, baba walishika dacha, tunataka dacha nje. Anatoka. Kazi iendelee. Unajua hii kazi bana, hii kazi si ya kucheza. Hata unajua kwa nini wakina hawa wakubwa, hawa wanaitwa viongozi wa dunia, kwa nini wananyamaza? Kwa nini hawawezi kuja direct hapa? Kwa sababu wanaona evidence. Evidence juu ya evidence. Sasa ili kuingia hapa lazima wadanganye kila mtu around ndio akufikie. Unajua hizi vitu unaposoma na ukae chini ukae sure, utakuwa na confidence. Saa hii sasa dada wetu anasema wakati Pope amekuja hapa Kayole ndio tunaamka. Sawa? Tunaamka na vitabu. Sasa vitu short short, short. Mtu anasoma haraka haraka kwa upesi kabla aende. Ndio huyu tunaona hapa, unaona ndio hii. Anaweka kwa mfuko, anaenda anasikia, anarudi tu kwa nyumba ku make decision. Haraka haraka kwa upesi. Sasa saa zile unasikia wanaanza kutisha. Unajua nani anatisha? Wewe kwani wewe Freemason anafaa kukutisha?
Hamna.
Hafai bana. Wanajua hawafai kugusa hapa. Mungu ana kazi. Hawafai kugusa. Lakini wanapitia wenye wajui. Hawajui. Sasa wewe kazi yako unafaa kujua ili ulindwe ni kujua kazi yako. Hiyo tu ukijua. Hebu soma, sijui kuna nani mwingine ulikuwa umefungua Bible, wewe ni wa Bible. Wewe fungua hiyo quotation ya kwanza.
Ulikuwa umepeana GC 566.
Sasa tuko fungua ingine. Kuna ingine pale. GC ingine. Kuna simu ingine around. Nataka simu kama tatu. Fungua hiyo simu inasema GC 593. Kwa nini unaenda kulindwa 593? Usikie point 2. 593 hiyo ndio kitabu mimi niliokoka nayo. Kuongoka. Sawa? Ni kitabu ya kazi. Utasikia watumishi wametajwa pale, unasikia Martin Luther. Wewe ushasikia Martin Luther mahali? Utawahi sikia, lakini utasikia Vasco da Gama, si ndio? Wawili. Na ni uongo. Vasco da Gama sijui alienda nini. Wewe unasikia tu venye alitembea. Na hakuna kitu alikuwa anafanya.
593.
593.2 inasema hiyo ndio saa hii.
Inasema those who endeavor to obey all the commandments of God
Wale ambao wataweza kumshike mshike kusikia sheria za Mungu zote, si sheria za kunyamaza nazo, ni sheria za kupeperusha. Endelea.
will be opposed and derided.
Watapingwa na watakataliwa,
They can stand only in God.
Wanaweza simama tu kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Soma, hiyo ndio position ya kanisa saa hii. Soma.
In order to endure the trial before them,
Ili waweze kushinda, yani kusimama ndani ya hiyo inaitwaje? Shida, hiyo dhiki hadi mwisho.
Yeah. They must understand the will of God.
Maagizo ya kwanza ni maagizo ambayo iko. Uelewe matakwa ya Mungu katika Biblia.
Yeah.
Ngapi? Tatu. Tunaweza tu kusimama hadi mwisho tunapoelewa mapenzi ya Mungu kwa Biblia ambazo ziko tatu. Ya kwanza, wataweza kumheshimu katika kujua, wataweza kumheshimu katika kujua tabia yake. Yeye ni Mungu wa rehema, si ndio? Ni rehema peke yake. Yeye ni Mungu wa upendo,
Upendo.
Amani.
amani. Na ngoja moja bana, yenye tuko ndani. Mimi nataka present truth.
Kweli wa sasa.
Ni Mungu wa haki, si ndio?
Mercy and truth.
Mercy and truth bana. Nyinyi watu hamko tayari bana. Unajua nikiuliza swali nafaa nipate jibu ambao unatarajia. Saa hii. Ni nini unatarajia? Kwa nini umekimbia dunia na inaitwaje? Na mapenzi ya dunia? Kwa nini umehepa? Kwa nini umekimbia saa hii ukaingia kwa truth saa hii?
Ukombozi.
Kuji?
Kujikomboa.
Kujikomboa. Kujikomboa nini? Nafsi yako kwa nini?
Natupe uzima wa milele.
Nafsi yako uitoe Babeli, si ndio? Kwa nini uitoe Babeli?
Kwa ajili ya ghadhabu inakuja kumwaga.
Hiyo ujue. Tabia ya Mungu sio upendo pekee. Hao ni waongo. Unajua dada wetu anasema waongo wanapoingia katika Seventh Day Adventist watawafundisha mapenzi ya Mungu. God loves you.
Amani, amani.
Wanaposhikana na wale viongozi vya dini, sawa?
Wanafundisha ukweli.
Watashikana na wale wafundishe amani na upendo kwa kanisa, dunia ama unafaa ujue hizo signs of the times. Zikitukia bana, watu wakitoa kitu usistuke ukose appetite. Wanatulia. Tulia na urudi kwa maandiko. Sisi ndio tumeleta hii shida. Sasa tuangalie tena next ni nini? Kipindi next gani? Wewe ndio unaendesha hii kipindi. Ulifungua hii kipindi, fungua kipindi nachofuatilia. Sawa? Hivyo ndio venye inafaa kuwa. Unajua hata hii simu sijui kwa nini inasumbua. Haijaenda live. Sasa usitulie. Sasa sikia. Na usisahau kwamba Mungu anafungua chapter na watu. Kuna ndugu yetu ameomba maombi fulani akisema afunguliwe muhuri. Unaona? Unajua kwa nini Yohana alikuwa analia sana? Kwa sababu mawazo yetu imefungwa na muhuri. Muhuri gani imefunika mawazo yetu? Dhana ya fundisho ya wazee. Unaona? Dhana na mafundisho ya wazee. Watu wako na nywele ya white walikufunza. Ukajua hiyo ni ya Mungu. Kumbe ni uongo. Wafundisha amri za wazee pahali pa sheria ya Mungu. Hawa watu wananiabudu bure. Wakifundisha nini?
Mafundisho
Kwa
Kuwapotosha.
amri za Mungu. Wanafundisha mafundisho za wazee, sawa, ya mapokeo ya wazee, walipokea kwa wazee, bali kuna sheria ya Mungu. Unaona? Sasa wacha vitu zichemuke. Sasa angalia hapa tunaenda kusoma kitu kidogo. Kitu tu kidogo, lakini hizi quotation changamka changamsha, si ndio? Haya. Sijui gani ilikuwa iko tayari. Umesikia? Character ya kwanza, kitu ya kwanza ambayo imefunuliwa kwa Biblia ni kumheshimu Mungu, kujua tabia yake kwamba yeye ni Mungu wa huku. Hiyo ndio mimi nataka kusisitiza kwa sababu hatujui. Kuna watu wako General Conference wanaiba. Kuna wezi ya aina mingi. Kuna wezi wa neema, neema imetosha. Wacha mambo mengi, wacha dress reform, wacha food reform, neema imetosha. Wameingia wako pale ndani. Watu wa pili wenye tunasisitizia leo ni watu ambao wanafundisha kuna upendo. Mpaka wanasema, mpaka wanakufuru Mungu. Wanasema unadhani mbinguni kutakuwa na dengu pekee? Umeshasikia Elder anasema hivi?
Wanadhihaki.
Hapa Roysambu. Wazee wameenda miti. Kama walitupigia pocho pocho, kumbe ni samaki na makuku. Vitu ziko hai zinangoja kuona watu wa Mungu wanaonyesha tabia. Vitu zinangoja. Wanyama wanangoja kuona wewe umeokoka. Sijui kama unajua hii mambo. Ama mjaisoma hizo vitu kwa Biblia ba? Inaitwa all the creation of God is groaning, waiting to see the revelation of the sons of God. Kwani wao ndio wataokoka? Hao ndio wanaongoja kuona wewe, ng'ombe inaongoja, mbuzi, kondoo zinaongoja. Wewe sasa ushakuwa na hiyo hekima ya hukumu.
Tunangoja
Hapa. Hapa ni mambo ya creation, mambo ya uumbaji. Sasa point ya pili, endelea penye ulikuwa.
Ya kwanza ujue tabia ya Mungu ni Mungu wa hukumu. Anakuja kuhukumu.
The first one,
Tumesikia point? Anaua. Kuna wale ambao wanasema, ngoja sikumaliza ile point, samahani. Wale wanasema Mungu ni Mungu wa upendo, Mungu hawezi